Kaunti ya Taita Taveta ambapo imepokea vyema mradi wa serikali wa ujenzi wa kituo kitakachokuza historia ya kumbukumbu za vita vya kwanza vya dunia katika sehemu hiyo. Mradi huo utaendeshwa kwa gharama ya shilingi milioni 68.
Hiki kituo hapa ambacho hasa kinaangazia vita vikuu vya dunia, vile vya kwanza na vya pili ambavyo vilikuwa baina ya Wajerumani na Waingereza, na vilipiganwa sana hapa kwetu.
Ni matamshi yake naibu gavana wa Taita Taveta ambaye ameelezea umuhimu wa kaunti hiyo kutambuliwa kama mojawapo ya maeneo yenye historia tajika, haswa eneo la Maktau ambapo vita vya kwanza vya dunia vilipiganiwa kati ya mwaka 1914 na mwaka 1918.
Sisi National Museum tumekuja hapa kuendeleza huu mradi ili tuweze kuweka kielelezo interpretation center ili ya kuelezea ni nini kilifanyika na hiyo historia ya vita ya kwanza.
Ujenzi wa kituo hiki kilichofadhiliwa zaidi ya milioni 68 na shirika la kifedha la utalii nchini kitakuwa na mwamko mpya miongoni mwa wenyeji wa eneo hili, huku makavazi ya kitaifa yakiweka wazi kuwa kaunti hiyo ni miongoni mwa maeneo machache yaliyobakia kihistoria.
We are diversifying tourism. Previously we've been used to the beach and the safaris, but now we are diversifying tourism. So the project was funded at a tune of 68 million, and the funds included doing a research on what is going on, what involves the war, the World War One. It involves the construction of the Visitor Information Center and the exhibitions.
Mradi huu ukiwa miongoni mwa miradi ya kwanza ambayo itatoa maelezo ya jamii ya Kitaita na asili yao kabla ya vita hivyo vya kwanza na pia kuweka kumbukumbu ya Waafrika waliohusika na kuuawa kwenye vita hivyo.
Tuliona kwamba tuliangazia turathi katika kaunti nyingi, lakini kaunti hii ilikuwa bado. Na tulipokuja hapa kwa kweli tuliona kuna utajiri mwingi wa turathi. Wako na turathi ambazo zinapatikana katika miji continent mbili katika ulimwengu, nayo ni zile skull caves ambazo ziko katika kaunti hii peke yake pamoja na kule Peru.
Mradi huu ukipigiwa upatu kuwa miongoni mwa miradi muhimu ya kitaifa ambayo itawavutia watalii kutoka nchi tofauti na pia watalii wa humu nchini. Viongozi wakiweka wazi kuwa mradi huu utaweza pia kuwa wa manufaa wa kiuchumi kwa wenyeji.
This project is going, we believe it's going to be to create a very big impact to the people of Maktau, to the domestic tourist, and would urge that all Kenyans, let's consume our products first before we take it to the international market.
Sehemu kubwa ya vita ilipiganiwa katika sehemu hii, na kwa hiyo iko na site karibu 30.
Kwa sasa wito umetolewa kwa wenyeji kutumia fursa hiyo kujiendeleza kiuchumi kupitia watalii watakaotembelea kituo hicho, huku mradi huo ukitarajiwa kumalizika chini ya miezi 8. Keith Simiyu, Runinga ya Citizen.